Sleep on it.
Yes, ukiachana na trending stories za mabango ya imani, upendo na miujiza, big story right now ni kuhusiana na bidada Vanessa Mdee pamoja na shemeji yetu Shemela Rotimi kutuletea kichanga. Na hii imekuwa ni habari njema sana kwao pamoja na mashabiki wakubwa wa muziki wa Vanessa Mdee. Na Vanessa pamoja na Rotimi wote kwa pamoja wameposti picha kwenye peji zao za Instagram na kuudhihirishia umma kuwa wamepata mtoto wa kiume na jina lake anaitwa Seven Adeoluwa Akinosho. Jina fulani gumu la Kinigeria. Kwa hiyo hatimaye sasa hivi Vanessa Mdee pamoja na Rotimi wote kwa sasa hivi ni baba na mama. Mpaka sasa hivi picha zilizokuwa zimepostiwa ni picha ambazo zilikuwa zinaonyesha vidole vya mtoto Seven. Kwa hiyo hakuna picha ambayo imeonyesha sura halisi ya mtoto. Yaani Vanessa wala Rotimi hawajaconfirm kwamba hii ndio sura ya mtoto wetu. Na ni kitu ambacho kwa sasa hivi ni kama fashion. Mastaa wengi ambao wamekuwa wakipata mtoto wamekuwa hawamposti for the first time wakati amezaliwa na nini, wanasubiri kidogo mpaka baadaye nini ndio wanakuja na mposti, mambo ya brand na vitu kama hizo. Japokuwa kuna picha ambazo zilikuwa zimevuja kwa mara ya kwanza ambazo zilikuwa zikimuonyesha baba mtoto Rotimi akiwa amembeba mtoto wake na zikadaiwa kuwa ni za mtoto wa Vanessa Mdee pamoja na Rotimi, japokuwa hakukuwa na uthibitisho wowote kuwa ni sura ya mtoto Seven. Na inasemekana kwamba zile picha zilizokuwa zimevuja zikionyesha sura ya mtoto ni picha ambazo Vanessa Mdee aliwatumia familia yake. Unajua alituma huko Bongo na nini kwa ajili ya kuwaonyesha kwamba bwana, hii ndio sura ya mtoto na nini, lakini baadaye tena ikasemekana kwamba zile zilikuwa ni picha za dada yake na Rotimi. Yani kuna kipindi fulani dada yake na Rotimi alijifungua kwa Rotimi akaendaga hospitali na nini, akaenda kumcheck kidogo, kwa hiyo akapiga naye picha. Kwa ile picha ikawa imevuja siku ya jana kwamba ndio picha ya mtoto Seven, lakini inaonekana kama sio yule, kwa sababu mpaka sasa hivi Vanessa pamoja na Rotimi bado hawajamposti mtoto wao Seven. Lakini all in all, hongera sana kwa dada yetu Vanessa Mdee pamoja na shemeji yetu Rotimi kwa kupata mtoto wa kiume. Actually wa Bongo tunasubiri sana kuona huyo mtoto anafananaje, kama amefanana na Vanessa au kafanana na Rotimi. Ndio kitu pekee ambacho wabongo tunakisubiri. Yani in short, tunataka kujua tumepigwa au hatujapigwa. Anyways, this is Headlines. Kila siku nasikiliza kupitia Wasafi Digital. Allow me to introduce myself. Mimi ni Mr. Headlines Abu Sami. Big shout out to my producer anaitwa Sparrow Jr.